Huyu alikuwa anaumwa na kichwa jana, tukampeleka hospitali akachekiwa, akaonekana na UTI, basi tukapewa dawa tukarudi. Sasa kurudi akameza dawa, kichwa kile kimepungua. Asubuhi nikampikia uji akanywa, nikampa dawa ile ya UTI. Sasa dawa zilikuwa hazitoshi, nikamwambia ngoja nikatafute dawa, akasema mama nenda, mimi naendelea vizuri, najisikia tu kuja nilale. Na yule mdada tuliokuwa naye mwingine naye akawa ameenda kutafuta mboga. Sasa tulipoondoka nadhani ndio alifanya hilo tukio, maana yule aliyoenda kutafuta nyanya kurudi ndio anakuta dadake ananini. Ikiwa huko dukani sasa, ikiwa niko safari kwenda kutafuta dawa. Mwanaisha Mselewa, miaka 32.
Kwanza alianza jana jioni, alianza kuumwa na kichwa. Baba anapeleka naumwa na kichwa, tukampeleka hapo hospitali Mseko hapo tukampeleka. Baada ya kumpeleka akapata matibabu, tukarudi naye nyumbani. Akalala asubuhi safi. Kaamka mwenyewe kichwa kinauma lakini sio sana. Kaambia sawa. Kwa hiyo mimi kaanza kunisalimia. Baba umeamkaje? Ambia salama. Ah, vipi unaendeleaje? Ambia naendelea vizuri. Ila kichwa kinauma kwa mbali lakini nashukuru Mungu. Sio kama ile hali ya jana. Nikamwambia sawa. Basi haya mama, mimi natoka. Haya. Kamwacha na mama yake. Naona mama yake naye akaenda naye akatoka akaenda kwenye kazi zake sasa.
Sawa.
Ni mtoto wangu, mtoto wa shemeji yangu.
Sawa.
Taarifa wakati ninazipata, nimezipata nikiwa safarini, nikiwa natoka nyumbani Bogoro. Kufika hapa ndo naangalia naona kuna simu, kuna miss call. Nilikuwa naendesha pikipiki, nikakuta kuna miss call. Hizi miss call za nini? Mbona ni nyingi? Unajua unapoendesha pikipiki usikii mlio.
Kweli. Mhm.
Sasa ninafika hapa ndo nakutana na miss call. Sasa kuna tatizo gani? Kuulizia, nikamuulizia mwanangu aliyenipigia simu wa kwanza. Nini baba? Akanambia kwamba bana huku dada kajinyonga. Wapi? Asema chumbani kwake. Nilikuta kajinyonga. Nikamwambia sawa naje. Anambia kwa hiyo anasema tunasubiri nani polisi waje. Kuna hiyo kwenda kutoa taarifa polisi, polisi wakija basi ndio tutajua kwamba nini kinaendelea. Nikamwambia sawa, basi na mimi nakuja. Nakuja ndo nakutana na polisi nao ndio sababu nilikuwa natoka mbali nimechelewa kidogo. Nakuta polisi ndio anamalizikia anaondoka na mwili. Kilichoendelea baadaye sasa ndio sijajua kwamba alichukua majukumu gani, alipitiwa na nini, sasa hapo ndio hatupajui.
Kweli kweli.
Ismail Mwamgunda, mwenyekiti mstaafu wa mtaa wa Chang'ombe.
Mhm.
Nilisikia maumivu makali kwa sababu bado ni binti mdogo, taifa linamtegemea na bado ana familia ambayo ilikuwa bado inamtegemea, akiwepo mume na mtoto mmoja. Nilikuwa jikoni ninapika, lakini niliacha kupika chakula ili niweze kushuhudia tukio ambalo limetokea kwa jirani yetu, ili tuweze kushuhudia tukio hilo.
Mfano.
Nilipofika sehemu ya tukio, nilimhudhuria akiwa binti yule amejinyonga na kamba, akiwa ananing'inia chumbani kwake. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushirikiano, maaskari walifika kwa wakati. Walipofika kwa wakati maaskari hao, basi waliweza kumhudumia binti yule, na kuondoka nao na kuelekea naye kituo.
Jina mimi naitwa Juma Mohamed Kingo. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Chang'ombe, kata ya Chanika, wilaya ya Handeni. Nilifuatwa na mjumbe wangu wa serikali ya mtaa kwa jina anaitwa Mwajuma Lugendo, lakini akiwa na taharuki kubwa, kuna mtoto wa rafiki yangu na jirani yangu amejinyonga. Basi kwa taharuki hiyo, na mimi kwa sababu nilikuwa msibani, nilikuwa na msiba, mdogo wangu alifariki asubuhi ya leo, nilinyanyuka kwa ajili ya majukumu tena ya kiuongozi. Ikabidi niongozane na mjumbe wangu. Nilipofika eneo la tukio nilikuta umati wa watu ulijaa kwa ajili ya taharuki ya tukio lenyewe. Ndipo tulipoingia ndani chumbani, nikakuta kweli marehemu alikuwa amejinyonga, amejining'iniza na kamba akiwa ananing'inia pale. Yangu ya kwanza nilistaajabu sana. Nilikuwa nasikia tu watu wanajinyonga, lakini ni staili gani watu kujinyonga napata maelezo. Lakini kwa leo niliona kwa macho yangu. Nilistaajabu sana. Marehemu yule alichukua kamba akatengeneza kitanzi akaweka shingoni. Kwa hiyo nimemkuta akiwa ananing'inia mithili. Nilisikia uchungu sana kwa kweli. Baada ya hapo nilienda polisi nikatoa taarifa, wakaja na polisi pamoja na daktari eneo la tukio, wenyewe wakaendelea na taratibu zao, hatimaye wakaturuhusu tuubebe mwili kwa ajili ya kwenda nao Mochwari kuhifadhi.
Yoyote unahisi kuna mtu anakukwaza au ana shida na wewe, mkabidhi Mungu, ni bora zaidi, si ndio jamani? Kwa sababu miongoni mwa mambo yanayosababisha mtu kufikia kuchukua hatua kama hii ni kukata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, mamlaka ya Mungu, uwezo wa Mungu, si ndivyo eh? Na Mungu amesema sana kwamba hampendi mtu anayekata tamaa na rehema zake. Kwa hiyo sisi tumuombe, lakini sisi wenyewe tuwe miongoni mwa watu ambao hatukubali kukata tamaa haraka, si ndivyo jamani eh?
Pale Handeni mjini kuna dada mmoja ameamka vizuri, akamwandaa mtoto wake akampeleka shuleni, karudi nyumbani kajining'iniza, kwa maana kajinyonga. Hivi ile sasa hivi wanaandaa na wanaenda kuzika. Lakini huku nako dada yetu huyu katoka kaenda shamba vizuri na afya nzuri, kafika amemfika mauti hayo ambayo ni ya kusikitisha zaidi.